Mtazamaji wa Michael Media, kama kawaida yetu, kila siku tunapata nafasi ya kutembea sehemu mbalimbali. Waswahili wanasema tembea uone, dunia ina vingi ambavyo unatakiwa ujifunze. Leo hii nimefika katika mitaa hii na nimekutana na vijana wadau wa kabumbu, walikuwa wakiangalia mazoezi. Ni mwendelezo wa Daruso Ligi ambayo inaendelea. Timu zimekwisha kufuzu, timu sita kwa ajili ya hatua ya mtoano. Lakini hapa nataka nipige stori na wadau wa mpira, stori za maisha, lakini kuhusu mpira. Ngoja nianze na kocha kabisa wa timu ya Sekandia ambao jana wameweza kupata matokeo ya bao 5-1. Kocha, mambo vipi?
Safi safi.
Mambo yanaendaje kabisa?
Mambo yanaenda vizuri kabisa, tunamshukuru Allah, tumeamka salama, pumua, hali nzuri.
Mechi ya jana kwanza umeionaje wewe kiufundi kama mwalimu, na baada ya kufanikiwa kupata matokeo ya kuwapiga goli 5-1, wewe kama mwalimu umeichukuliaje mechi ya jana?
Mechi ya jana kiukweli, kwanza ilikuwa na ushindani, mpinzani hakuwa mchovu kihivyo, licha ya kwamba na hatukumfunga tano, tulimfunga goli 3-1. Tulimfunga 3-1, sio 5-1. Na kiufundi kwanza mechi kwa asilimia kubwa tulikutana na mpinzani ambaye muda mwingi sana alikuwa anacheza long balls kutokana na vimo walivyokuwa navyo wachezaji wao. Walikuwa wanapiga mipira mirefu kwa sababu kwanza walikuwa washambuliaji wao wa juu ambao wanacheza kwenye forward line walikuwa ni warefu. Pia ukizingatia na sisi wachezaji wetu wengi height kidogo ni tatizo, yani wachezaji wetu wengi ni wafupi wafupi, yani wana futi 3 kwenye 3, yani kwenye 4. Wao ukiangalia wengi walikuwa na 5 mpaka wengine kwenye makadirio kwenye 6. Kwa hiyo muda mwingi sana walikuwa wanatumia mipira ya juu. Lakini sisi tulikuja kuwawini wapi? Tulikuja na mbinu moja nzuri sana, tukatumia falsafa ya total football au tic tac football ambao tunazungumzia tunapiga short passes, pasi ndogo ndogo, pasi fupi na maanisha mpira kwenye maeneo, tukawa tunaangalia zaidi kwenye zile half spaces, kumaanisha nusu nafasi baina ya beki namba 2 pamoja na namba 4 wake, ndio tukawa tunapiga mle mipira kwenye zile ile mianya, ndio sehemu ambayo tulikuwa tumewapatia. Tukiangalia movement ya goli la kwanza ni hivyo hivyo, tumepiga pasi mbili tatu fupi, beki akaiona moja kwenye flanks, mjomba akafungua, akaweka mpira kwenye space, tumeenda ndani, Dosa akaenda akamaliza. Hata ukiangalia goli la pili hivyo hivyo, movement zile zile za mipira ya chini ambayo sisi tuliona ndio ilikuwa mbinu bora zaidi ya kufanya nini, ya kumaliza mchezo, na mchezo tukaua vile. Hata goli la tatu licha ya kwamba kidogo ilitokana na makosa yao binafsi ya kwenye defense line kushindwa kuflash mchezo, kuflash mpira nyuma, Amos akuja amefanya nini, amemaliza. Na sisi pia tulifungwa goli ambalo tunasema ni makosa yetu wenyewe binafsi, sio kama ni makosa ambayo yalikuwepo ni ya kitimu, ila ni kosa ambalo lilifanyika zile individual errors tunasema, baina ya magolikipa na defense line, walishindwa kukaa vizuri kwenye maeneo, tukawa na zile tunasema matatizo ya kimawasiliano, mwisho wa siku tukajikuta tumefungwa na goli yenyewe tulijifunga wenyewe, nasema ni own goal, sababu waziri katika harakati za kuokoa ule mpira mwisho wa siku ukamshinda akautap tu mwenyewe kwenye nini, kwenye wavu. Lakini kwa ujumla mechi yote ilikuwa ni nzuri, na kitu ambacho tunachoshukuru ni kwamba kwenye game ya jana hatukuwa na mchezaji yoyote ambaye alikuwa ni injury, kitu ambacho tunachoshukuru kwa sababu hizi game zinapigwa back to back, hata masaa 72 hayafiki, ni wastani wa masaa 48 mpaka game zingine ni wastani wa masaa 24, yani mna kupumzika hakuna. Kwa hiyo game kama hizi kukuta mchezaji akipata majeruhi ni mechi ambazo nakuta zinatupunguzia kitu kwenye timu, licha ya kwamba idadi yetu ya wachezaji wamekuwa wengi. Hata game ya jana ukiangalia tulifanya subs nyingi sana, kasoro wachezaji wawili tu. Ni moja ya kitu ambacho nacho tulikuwa tunafanya hivyo kwa ajili ya kulinda usalama wa wachezaji wengine kwa ajili ya game zingine zinazofuata. Nakumbuka ligi inavyozidi kwenda, hatua zinazofuata ni tunakutana na timu ngumu zaidi kutokana na watu ambao wanaopita. Ukiangalia na timu kama Young Boys, ukiangalia na timu kama waliopita kama Mbagala, Manywele, ni timu ambazo ngumu kwa sababu kwenye michezo yao ya nyuma imepata nini? Matokeo. Nakumbuka hii ni knockout stage KO, kwa hiyo mtu yote anaweza akashinda kwenye game yote. Unaweza kuta unaweza ukacheza mpira mzuri hata